Lakini wanajipaka tu makeup.
These people are just walking, but they're going through a lot.
Wengine wanapitia mangumu,
Some of them, they are passing through a lot, brethren.
wanajipaka tu makeup.
They are just putting on makeups.
Ukiona wanatembea, wewe unafikiri wako sawa, kumbe kuna kitu ambayo ilitamba na maisha yao.
When you see them smiling and walking, you think that they're good. There is something that has tampered with their life. Hallelujah.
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 Unaona wanaume wamevaa suti,
You see men putting on good suits.
anatoka kwa nyumba anaambia bibi naenda job.
They're coming out of the house and going to the place of work.
Atamwambia the first day
They are told the first day, I'm going to work.
ninaenda job, lakini ataenda job,
But after when he goes to the work the first day, when he reaches there, he does not go to a place of work.
atakapofika pale aendi job, hana job yoyote,
He doesn't have something to do.
atashindwa atarudi namna gani kwa nyumba?
He doesn't know on how he can go back to his house.
Kwa sababu there is somebody somewhere ambacho alimuibia, alimuibia urithi wake, alimuibia urithi wake, alimuibia urithi wake, alimuibia urithi wake.
Because kuna mtu mahali ambaye that took up he took his throne, his what belongs to him. So this person took what belongs to you. They took what belongs to you.
Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say a big hallelujah.
Mahali tulisoma
Yes, sir. Where we read from,
Adonijah,
Adonijah,
David alikuwa mzee.
David was old enough.
Huko kwetu
Yes, where we come from, when somebody is old enough, he sits at the sitting room.
mtu akiwa mzee analalanga sitting room, hana time ya kuguza mama tena,
He doesn't have time for all those other things.
hata hana haja,
He doesn't even think about it.
analala sitting room,
He sits and lies at the bedroom, at the sitting room.
anaitisha tu pale,
Oh, yes.
anaitisha tu chakula,
He just calls for the food.
analetewa pale.
The food is brought where this man is lying.
Aliwachia bibi bedroom,
He left the bedroom for the wife.
anakaanga sitting room.
He normally stays at the bedroom, at the sitting room.
Alibeba kitanda yake ya waya.
He took that mesh wire that yes.
Kuna kitanda huko kwetu ambayo wazee wanapenda. Hii kitanda inakuanga ya waya, akiingia ana sink, anapotelea katikati.
Anapotelea katikati. Yeah.
Anaingia ndani.
Anaingia ndani.
Anaingia ndani.
Anaanguka nayo.
Hallelujah.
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 Amen.
So David alikuwa kwa hiyo hali.
David was in that situation.
Na vile mnajua story ya David,
And as you know the story of David,
servants of David
watumishi wa Daudi, they sat down, men, women, and everybody that was old enough.
walikaa, wazee kwa vijana na wasomi, wakasema now the king is old,
Wakafikiria wakasema kwamba mfalme amezeeka sasa.
tutajuaje amezeeka?
How we will know that this man is old enough?
Wakaenda Israel, wakatafuta binti,
They went to Israel. They looked for a young lady.
wakamweka pale
They brought her and put her next to David, next to him.
karibu na yeye. Lakini David akalala,
But David slept.
akalala.
Hakufikiria. Akasahau.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakamuita huyu binti, wakamwambia kuna vile.
They called this lady and they asked her some question. Is there anything that you felt?
Akasema no, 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 no.
Yeah. You know, the lady said nothing.
Binti akasema no. Na aliporudi mara ya pili akalala kando the following day.
And when she came back the second day, they slept just next to David.
Asubuhi ilipofika hata jicho aliku,
When morning came, even the eyes, she was not even able to see David.
kwa sababu he was old.
Kwa sababu alikuwa amezeeka.
David was old.
David alikuwa amezeeka.
Hapo ndipo ndo wazee walijua huyu jamaa ameisha.
Thereafter, men understood this man is old enough.
Huyu jamaa ameisha.
He is no more.
Kama huyu binti ameingia and there is nothing happened, huyu jamaa ameisha.
If this lady came, na hakuna kitu chochote kilifanyika, this man is already finished.
Lakini mtoto wake Adonijah
But because his son called Adonijah, when he overheard this word,
aliposikia hayo, akaenda kuprepare kuchukua kiti cha ufalme.
he went to prepare to take up the throne of the seat.
Baba yake akamwambia aende uchukue,
The father not told him to take the throne.
ajumlania baraka.
No, he hadn't told that.
Kama mimi kwangu
Like me, for instance, at my place, I have some kids.
nina watoto, lakini ninapotaka kuongea na wao lazima niambie huyu utafanya hii, itakuwa hii.
But when I want to speak to them, I tell this one, you'd go to do this and this and that.
So Adonijah baba yake hakumuita, hakumuita, lakini Adonijah akachukua kiburi,
So Adonijah, the father did not call him. He was not called. But Adonijah took, he had some pride in him.
akasema mimi ni mfalme.
He said, I'm a king.
Akasema mimi ni mfalme.
He said, I'm a king.
Ukiangalia hiyo story pale chini,
If you can do that story down there,
ikawa Bathsheba mamake Solomon.
it was like this. Bathsheba, The mother to Solomon.
David alimwambia kitambo, long time ago.
David had told him long time ago.
Akamwambia, ninaona nimeanza kuzoeka.
He had already told him that I'm seeing that I'm growing old enough.
Nitakapokufa
When I will die,
kiti changu kitachukuliwa na Solomon.
my throne will be taken by Solomon.
Mwana wako Solomon.
Your son called Solomon.
Sasa Bathsheba alikuwa mama yake Solomon.
So Bathsheba was a mother to Solomon.
Bathsheba akaweka ile jambo
Bathsheba put that word in her heart.
ndani ya moyo wake.
In her heart.
Na ilipofika wakati anaona Adonijah ana prepare,
When it came to that time, when he saw Adonijah preparing, he had already called for visitors to come.
ameita wageni wameenda. He want to tamper with the throne of his brother.
Anataka afanye mchezo na kiti cha baba yake.
He want to tamper with the throne of his brother David.
Anataka kufanya kiti cha baba yake ama kiti cha ufalme mchezo. Kiti cha baba yake Daudi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema kuna watu walikuwa pale.
The Bible says there are some people who are there.
Kuna watumishi kama Zadok.
Some servants were there like Zadok.
Hawakusherehekea hiyo sherehe.
They did not celebrate that whatever.
And Zadok was a priest
Sadoku alikuwa kuhani.
ambaye ni mkubwa.
That was an old enough.
Utaenda kujisomea hiyo story nyumbani.
You will go and read by yourself that story.
Hallelujah.
Hallelujah.
Zadok hakuattend.
Zadok never attended that celebration.
Zadok hakuattend.
He never attended that celebration.
Zadok hakuattend.
He never attended that celebration.
Na watu wengine pia hawakuattend.
And some other people never attended.
Lakini katika hiyo hali David akamuita Bathsheba.
And in that very situation, David called for Bathsheba and told Bathsheba, the mother to Solomon,
Akamwambia Bathsheba mamake Solomon ya kwamba kiti changu cha enzi nitamwachia mwanangu Solomon, sio mtu mwingine bali Solomon.
that my throne, I'm going to leave it to my son Solomon, not anyone else.
Adonijah alitaka kuiba urithi wa Solomon.
Adonijah wanted to go to take he wanted to steal.
Adonijah alitaka kuiba urithi wa Solomon. Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
May somebody say amen.
I have a story.
Niko na ujumbe ama hadithi.
Juzi hapa town
Juzi
nilikutana na binti
he met with a lady.
amebeba bag,
She was carrying a bag.
anatembea na bag.
She was walking.
Aliponiona, na ni mchafu sana, mchafu.
When she saw the man of God, this lady was so much dirty, very dirty.
Na mimi kawaida mimi hupenda watu kama hao,
And for me, I like such people.
hata wote ambao ni wachafu nawapenda.
Even those people that are dirty, I love them.
Nilipokuwa naongea na yeye akaanza kulia.
When I was talking to her, she started crying.
Nikamuuliza ni nini?
I asked her this question.
Akaniambia mimi kwetu ni Nakuru.
She told me, I do come from Nakuru.
Napotoka Nakuru nilisoma university and I was a teacher.
When I came from Nakuru, I read. I went to university. Na nilikuwa mwalimu.
Nika graduate na nimekuwa Germany, nimesomea Germany kuongezea kozi zingine.
And I graduated. And I've been in Germany, I've been learning Germany. To add more some knowledge on what I've been learning.
Lakini wakati baba yangu alikufa, mama yangu alichukua makaratasi yangu za masomo
But when my dad passed away, my mother took all the paper that belonged to me and sold it to another person.
akauzia mtu. Kitu ilinifanya niamini,
Somebody, that which made me to believe.
alitoa hiyo bag,
She removed the bag and removed some documents.
akatoa document, nikasoma nikaprove huyu binti kutoka class 1 A A A A A, hana hata B,
I read some document approved. This lady from Standard 1, she doesn't have even a B.
amegraduate Chuka,
She has graduated from Chuka University.
amesoma masomo ya juu mpaka Germany.
She has read up to Germany.
Nikamwombea, nikamchukua, nikampeleka soko,
I prayed for her. I took her, went with her to a marketplace.
nikamnunulia vazi, nikamnunulia vazi, nilimpeleka pale Ngara na amebeba bag ya document, nikampeleka pale Ngara, nikanunulia chochote anataka, nikampatia chochote anataka, nikatumia mfuko wangu, nikasema wacha nisaidie huyu.
I bought some clothes. I gave her some clothes. I took her to Ngara. That bag was full of documents. I took her to Ngara. I brought her anything that she needed. I gave her anything she needed. I used everything that I had. I said that let me help this lady.
Nikamchukua, nikampeleka kwa lawyer rafiki yangu ambaye nikamwachia ili amsaidie.
I took her. I went with her to a lawyer who belongs to this man. She left He left this lawyer to that lady.
Nilipompeleka pale, huyu binti hakukaa, akatoka.
After taking her to that place, this lady never stayed. She left her.
Zile nguo nilikuwa nimemnunulia, vitu vyote ambavyo nilikuwa nimemnunulia, akatupa, akarudi kwa lile vazi na Akaniambia hili vazi mama yangu alinipatia.
Every cloth that I had bought her, anything that I had given her, she left and she came back to those This clothes My mother gave her to me.
Aliponipatia akaniambia nitembee nayo.
When she gave me to walk with her.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikajua ya kwamba there is somebody somewhere ambaye alitamba na urithi wa huyu binti, ambaye alitamba na urithi wa huyu binti, ambaye alitamba na urithi wa huyu binti.
I knew very well kuna mtu mahali that somebody with what belongs to this lady, with somebody with the belongings of this lady, somebody the mambo ya mtu.
Leo hii ninapomtafuta simuoni, maana aliibwa moyo wake, aliibwa moyo wake, ukapelekwa kwa mchawi, ukapelekwa kwa mganga.
Today this day we are looking for the because he was stolen and the belongings was stolen. Yes, in the name of oh yes,
Hata kazi yake ni kutangatanga, na amesoma, amegraduate.
oh yes, and she graduated, and I knew very well that in this world people that you see suffering, anybody you see suffering, anybody you see suffering, anyone you see suffering, will is something somebody stole.
Nikajua ya kwamba katika ulimwengu huu watu ambao unaona wanahangaika, watu ambao wana maskini, watu ambao wanateseka, watu ambao wanafanya biashara si kwa mapenzi yao, bali kuna mtu aliiba urithi, kuna mtu aliiba urithi, kuna mtu aliiba urithi wao, kuna mtu aliiba urithi wao.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Ninajua ya kwamba kuna mtu jioni ya leo anaenda kufunguliwa, anaenda kufunguliwa, anaenda kufunguliwa, anaenda kufunguliwa. Hallelujah, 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 hallelujah.
Thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, God.
Father, we demand that which belongs to this man.
Ribosika yaba.
We demand that which belongs to this man, my Father.
Rakalabosika yaba.
That which belongs to you, Jehovah, it shall no longer be taken away.
Rekalabosika yaba. Oh, makareta Kuna mwingine aje hapa haraka.
We demand it in the name of Jesus.
Kama kuna mwingine njoo haraka. Umefika wakati wa kurejesha hicho kibali chako, hiyo baraka yako.
In the name of Jesus. God will God remember you.
Mganga alikutesa akafikiri utakufa.
As you walk through, God remember you.
Mganga alikutesa akafikiri utakufa.
God remember you. I command.
Alikutesa akafikiri utakufa.
I command.
The power of the Lord, the power of the Lord, the power of the Lord.
I command.
Karabo sika yaba. Oh Jesus,
In the name of Jesus.
Jesus, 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 Jesus.
In the mighty name of Jesus. Every power, every institution that your name has been taken to,
If you are here
Jesus.
I command it away
and you are passing, you are
In the name of
in the name of
there
In the name of Jesus.
Jesus.
and you are passing
In the name
In the name of
in that situation,
of Jesus.
In the name of
run here.